Ya, neno langu la kwanza hii ushindi na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo kwa sababu ulikuwa na maana kubwa sana kwetu kama club. Hii ushindi nataka kutumia mashabiki wetu ambao wamekuwa wavumilivu na sisi kwa wakati mgumu ambao tumepitia kama team, kwa sababu unajua kama team kuna ile transition ambayo tumekuwa nayo. Of course sasa tumeanza kujipata kwa sababu ukiangalia jambo ambalo nilileta katika team na ukitembelea mazoezi utakuja kupata kila mchezaji anahisi kuwa anadhaminiwa katika club, na hilo ndo jambo nilikuwa napigania zaidi kama kocha, kwa sababu ukitaka kuwa na team strong unakuwa na wachezaji wote wako sharp. Unaona kama leo tunafanya substitution na kila mchezaji ameingia na akapata ile rhythm yetu. Hapo awali nilikuwa nafanya substitution, unaona ile nguvu ya timu inashuka. Sasa hivi hiyo ndio malengo tumekuwa nayo, na ukiangalia leo substitution imekuwa na the same power ambayo ile kikosi tulianza nayo. La pili, nikienda pale kama timu tumeimarisha uwezo wake wa kucheza, alafu tukaweza kuimarisha ile transition kwa lugha ya Kimombo, yani yale mapito, especially wakati tunashambulia mpinzani wetu, tulikuwa tunapoteza mipira rahisi sana na mashabiki wetu na wapinzani wetu wanashangilia, wanaweza kunyang'anya ile mpira na wanaweza kusawazisha. Ukiangalia kwa mechi ya Kagera tulikuwa na hilo fault. Ukiangalia kwa mechi ya KMC tulikuwa na hilo shida. Ukiangalia game la juzi tulicheza na Pamba Jiji, tulitangulia mara mbili wanasawazisha kwa sababu kidogo ile mental attributes ama ile aggression katika football yetu tulikuwa tunaikosa, lakini sasa hivi tuko na hiyo nia na tuko na hiyo hamaki ya kuwa aggressive katika mechi, na ndio kwa maana leo unaona tume keep clean sheet. So kitu muhimu kuwa tume keep clean sheet, na hili ndio jambo nimekuwa nikitafuta katika timu zangu. Normally kuzifunga ni vigumu, so napea pia wachezaji wetu kongole, mashabiki wetu kongole, wazidi kuvumilia. Ni wakati mgumu tutapita, lakini wachezaji wakipata jinsi ambavyo tunataka wacheze tutakuwa tofauti zaidi.
Mwalimu, mlikuwa mna miss Marouf Tchakei kwa kiasi gani ndani ya kikosi?
Yeah, of course Maruf alipata injury. Mimi kama coach, another thing, of course wakati mgumu wa kocha ni wakati wachezaji wake wako na ile injury, so huwezi mtumia kwa mazoezi, huwezi mtumia kwa mechi, huwezi mtumia. So nafikiria Marouf Tchakei amekuwa mvumilivu kweli, kwa sababu ile mechi iliyopita ya Pamba Jiji alikuwa karibu 80% tu, lakini nilimwambia kuwa ndamweka nje, lakini mechi ya leo aweke mawazo yako kuwa atakuwa anaanza. Sasa pia mimi jambo lingine napenda kila mchezaji acheze, lakini ile hali niko patient especially wakati wako na zile injuries. So haya ndio yale dynamics katika mechi saa zingine yanatukumba kama kocha tuweze yasema, kwa sababu sometimes key player wako ana injury. Unaona Jonathan amejisukuma, lakini alikuwa na hamstring kidogo na wamesaidiana vizuri pale na Elvis Rupia. So na ukiangalia Keke ndio yeye ameresume. So sometimes kama coach kuna ile muda uko na full squad, kuna muda mwingine unakosa, lakini sasa hivi kama mi falsafa yangu kila mchezaji aliyesajiliwa mpaka ile youth ni key players katika ushindani.
Mwalimu, swali la mwisho, unamzungumziaje Khalid Gego kwenye eneo la midfield?
Yeah, of course, for me hawa wachezaji wote wako na ile uwezo ambao unaeleweka. Nilisema kitu nzuri, maneno chache sana niliambia wachezaji wangu. Wachezaji wangu wote 30 niliwaeleza kuwa wakati national team zao zitakuwa zinaita squad, sitaki kuona mchezaji hapa ananiweka nifanye mazoezi na yeye.